CD tutakuwa tunauza shilingi 10,000. Kwa ukikutana na machinga njiani au muuzaji njiani akikwambia bei zaidi ya 10,000 usinunue, na hakikisha kuwa ina sticker ya TRA.
Juu washa. Linaingia ovyo ovyo.
Lakini kuna watu ambao wanatumia CD, lakini watu wengine hawapendelei kutumia CD. Watu wengi sana wamekuwa wakitumia flash. Kwa hiyo tumeweka katika mfumo wa flash pia kama unavyoona. Kwa hiyo itakuwa kama hivi. Kwenye bodaboda unachomeka zako, kwenye bajaji, kwa sababu watu wa bodaboda hawatumiagi CD. Na tunaamini ni kati ya wateja wetu wa muziki wakubwa sana, ni supporters wakubwa, ndio ambao wanakuja kwenye show zetu. Lakini most of sisi tunapandaga sana bodaboda, so tukaona kabisa album yetu AfroEast tusiweke tu kwenye CD, ila tuweke katika mfumo wa flash ambao ni very comfortable. Unaweza ukachukua ukatumia kwenye gari, ukashuka ukaingia ofisini ukatumia kwenye kompyuta yako, lakini pia kwenye bodaboda as I said, unaweza kutumia kila sehemu. So flash itakuwa inauzwa shilingi 25,000, na kama tulivyosema kwamba tutakuwa na wauzaji suppliers ambao sisi tuta negotiate nao na tutakubaliana bwana, sisi tutawapeni kwa bei ya jumla hii, lakini bei ambayo itakayouzwa mtaani flash itauzwa kwa shilingi 25,000, na is very comfortable, yani sio complicated kama hivi unavyoiona tu.
Funga masheti pole pole.
Huku nyuma kuna track list ya ngoma zote, huku mbele kuna artwork, lakini hii nayo pia itakuwa ina sticker ya AfroEast. Ukiona ambayo itakuwa na sticker ya TRA. Ukiona ambayo haina sticker ya TRA basi usinunue, na ikiwezekana hata kuripoti pia hii kuokoa uchumi wa Tanzania, kuokoa uchumi wa sanaa pia, kwa sababu tunataka tufanye biashara, lakini pia at the same time tuichangie nchi yetu. The more tunavyochangia ndio tunaona maendeleo ya nchi, na ndio vitu ambavyo Mheshimiwa Rais wetu John Pombe Magufuli amekuwa akipigia kelele kila siku na kuhimiza maendeleo.
Usiname sana mwanangu. Usiname sana.
So unaponunua CD ambayo ina sticker ya TRA, basi moja kwa moja umechangia uchumi wa nchi. Kesho unaona maflyover yanazidi kuongezeka. Unaona? So itakuwa na sticker ya TRA katika mfumo wa flash ambayo itauzwa shilingi 25,000, lakini pia katika CD kutakuwa na sticker ya TRA ambao tutauza kwa mfumo wa shilingi 10,000. Nadhani hapo nimeeleka vizuri ndugu waandishi na kila mtu ambaye anatazama sasa hivi. So tupo katika makubaliano ya mwisho kabisa, mazungumzo ya mwisho kabisa na ndugu zetu wa TRA ili tuweze kuingiza album copy in 2 days mtaani, na itapatikana nchi nzima, lakini pia vituo maalum pia tutavitangaza sehemu gani na sehemu gani kupitia kurasa zetu za social media. So hakikisha umefollow Instagram Konde Music Worldwide, Konde Gang, lakini pia umemfollow kijana wako ambaye anazungumza hapa mbele ya Harmonize, ili mawasiliano yawe rahisi zaidi. Sambamba na hilo, ile inayofuata kidogo ni sensitive na muhimu zaidi. Juzi wakati tunafanya uzinduzi pale wa Mlimani City, tulikuwa na malalamiko ya watu tofauti tofauti kwamba ile sehemu ambayo tunafanya pale ni ndogo, na Watanzania wengi sana watamani kuattend kwa sababu wanaamini kwamba wanamsupport kijana wao na kijana wao wanafanya muziki kwa ajili yao. Lakini tukasema kwamba Watanzania tupo zaidi ya milioni 62. Na huwezi kufanya event ya watu milioni 62, haiwezekani, na haijawahi kutokea. Sijui kama ishawahi kutokea duniani, mimi sijawahi kuona. So whatever utakachofanya itakuwa ni ngumu kumfikia kila Mtanzania. Lakini kwa kuwa Watanzania ndio wanasupport na wana kiu ya kumuona Harmonize na walikuwa na kiu ya kutizama pale uzinduzi wa album launch, tukasema basi mimi pamoja na management tutakaa chini tutafikiria kwamba tufanye kitu gani kwa namna moja ama nyingine tuwafikie Watanzania wengi zaidi. Ingawa pale watu walikuwa ni 500 waalikwa, lakini watu ambao walikuwa wanafuatilia katika mitandao ya kijamii ni wengi sana tofauti tofauti. Kwa mfano katika YouTube tu pekee ya TVE ilikuwa ina account pale, watu ambao wanatazama ni zaidi ya 30,000 ambao walikuwa online wanatazama kwenye YouTube, lakini watu ambao walikuwa wanatazama kwenye TV live walikuwa ni wengi sana. So tukasema basi tuandae kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine itakuwa kubwa zaidi na tutawafikia Watanzania wengi zaidi. So kwanza leo mimi pamoja na uongozi wangu mzima unaruhusu tutangaze? Tunawatangaza rasmi kwamba AfroEast Lounge Itafanyika Uwanja wa Uhuru tarehe 10, tarehe 27 mwezi wa 6. Makofi kidogo jamani. So AfroEast Tour itafanyika tarehe 27 mwezi wa 6 Uwanja wa Uhuru. Cheers kidogo.
Tuonge cheers ya kutangaza event yetu kubwa ya Uhuru Stadium. Cheers.
Fanyika tarehe 27 mwezi wa 6 Uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Kama nilivyozungumza, ile kiu ya Watanzania wengi kuwepo pale Mlimani City, sio Watanzania tu, lakini trust me, hata wasanii wa nje ambao tumefanya nao album pia nao walikuwa wanatamani wawepo katika album launch, lakini nikawaambia kwamba sio nyinyi tu pekee ambao mnatamani kuwepo, lakini hata Watanzania wengi ile album launch performance test haijawafikia bado. So 100% ya wasanii wote ambao umesikia kwenye album, panapo majaliwa tarehe 27 ya mwezi wa 6, inshallah wote utaona live na tutakuwa tuna perform kila ngoma ambayo nimeimba na msanii yoyote ambayo umesikia katika album. List ya wasanii ni wengi pale, lakini trust me, nitahakikisha wote wanakuwepo tarehe 27 ambao katika album, lakini hata wale ambao hawapo, ila kubwa zaidi ni wale ambao wapo katika album, kwa sababu nataka kila ngoma ambayo umeisikia tu tuna perform pale kwa pamoja. Naamini vibe yake itakuwa ni kubwa sana. So nawatangazia rasmi kabisa kwa tarehe 27 June is a day to remember. Na kwa sasa hivi mimi nitaweka efforts zangu zote, creativity yangu yote katika hii tarehe, lakini pia niombe vyombo vya habari, hii swala haliwezi kufanikiwa bila ushirikiano wenu na Watanzania wote kwa pamoja. Tunategemea watu tofauti tofauti kutoka mikoa tofauti tofauti ije pale Uwanja wa Uhuru katika AfroEast Night. So yeah, na tunatarajia event kuanza mchana kwa sababu itakuwa kind of festival ambayo itaanza saa 6 mchana, kwa sababu list ambayo itakuwepo ukiacha tu, sababu mimi haiwezekani eti leo niwe nafanya uzinduzi mkubwa, Uwanja wa Uhuru umejaa, afu ni perform na watu list kama ilivyo akina Morgan Hotel, alafu kaka zangu akina H Baba, akina Q Chillah, sio akina Ben Paul, sio akina nani hawapo. Brothers wangu ambao wameni inspire mimi, akina Jux, sio akina nani, akina Nature, sio akina nani wasiwepo. Kwa mimi pamoja na uongozi wangu tutajitahidi kuangalia itakuwaje. Sisi wa Tanzania tuwe wengi, alafu wale wageni tuonyeshe kwamba welcome Tanzania.
Umezima au mkono itakusumbua?
So naamini kabisa kwa kufanya hivyo, kwa sababu list ya wageni ambao wanatoka nje itakuwa ni wengi.
Chukua mic tuiseti tie
Kwa ina maana ukijumlisha na hapa, ina maana huwezi kuanza show usiku, lazima itafika kesho yake asubuhi.
Sababu kuna seti mwanga umetosha. Niliona kama mwanga umefifia nikajua labda sijui kuna taa imezima.
Kwa hiyo show lazima itaanza mchana saa 6.
Ni screen, lakini kicheki huko.
Saa 6 mchana jua linaanza pap, msanii wa kwanza anapanda.
Ona.
Kwa ina maana mageti yatakuwa wazi kuanzia asubuhi, yani saa 2 ile mageti yako wazi. Kutakuwa na vitu tofauti tofauti ambapo siku hadi siku tutaanza kuwapa na kuvimention kwamba itakuwa hivi, itakuwa hivi. Lakini pia direction, tiketi zitaanza kuuzwa tarehe 30 ya mwezi huu, mwezi wa tatu, tarehe 30 mwezi wa tatu tiketi zitaanza kuuzwa na tutaambia zinapatikana wapi, lakini pia bei yake itakuwa reasonable kwa sababu it's not about money, hatu focus na hela, tunataka watu waone performance kwa sababu hii album ni kwa ajili ya Watanzania, East Africa na Africa kwa ujumla. So mtegemee best performance na kwa bei ambayo reasonable, kila Mtanzania anaweza afford. So wasanii ambao tunategemea kuona kama unavyoona kwenye album so far, tutakuwa na Skales rafiki yangu kutoka Nigeria, tutakuwa na Yemi Alade my friend from Nigeria.
Chomeka kutest. Tafute kama one second.
Sambamba na hilo, event yetu haitofanikiwa bila kuwa na watu ambao watatufanya sisi event yetu ifanikiwe. Kama unavyojua mimi ni msanii ambaye ndo kwanza nimeanza career yangu ya muziki independent. Siwezi kuwa na budget kiasi hicho, lakini pia nina ndoto ya kufanya vitu vikubwa sana, na naamini kupitia makampuni sponsorship ndio sehemu pekee ambayo inaweza ikafanya nikakamilisha ndoto yangu na kuamsha hisia au jitihada au ndoto za vijana wengi ambao wako mtaani. Naamini kabisa kampuni leo ikimwendorse Harmonize kufanikisha swala lake, naamini watu wengi, vijana wengi wanapata inspired, wanakuwa inspired wale ambao wako mtaani na ndoto za kuwa wasanii, lakini hata wengine ambao washakuwa wasanii, wewe unaona kabisa kwamba kitu alichokifanya dogo hatujawahi kukifanya, lakini bado tuna nafasi ya kukifanya na wakakifanya zaidi. So Nichukue fursa hii fupi kuwakaribisha makampuni yote Harmonize na Konde Music Worldwide. Tuko tayari kufanya kazi na kampuni yoyote ile ambayo inahisi kabisa kwamba inaweza kuwa on board na kufanya kazi na sisi ili kufanikisha hii tarehe 27 mwezi wa 6 kuwa ni success day ambayo inaenda kuandika historia nyingine katika muziki wa East Africa. So nichukue fursa hii kuwakaribisha makampuni tena kwa mara nyingine, haijalishi kampuni aina gani, tunaweza kufanya kazi na kampuni yoyote ile, iwe kampuni ya simu, iwe kampuni ya banks, iwe kampuni ya vinywaji, kampuni yoyote tunawakaribisha. Kwa bookings kama fit katika social media zangu handle nimeweka email ambayo book Harmonize, tunaweza kutuma ujumbe wote au kurequest chochote kuwa part of it. Kikweli tutashukuru sana. Naamini kwa pamoja wa Tanzania, kwa East Africa kwa pamoja tukishirikiana tunaweza kufanya hichi kitu ambacho mimi naamini itaenda kuwa kitu tofauti ambacho sina uhakika 100%, lakini 98 inaweza kuwa hakijafanyika, ndoto ambayo niko nayo kichwani kwenda kufanya hichi kitu. Nimalizie tu kusema nashukuru sana. Haya ni mambo ambayo niona sio vibaya kushare ndugu zangu waandishi wa habari, mkayajua, lakini hata watu ambao wanatazama kupitia nyinyi wakayajua.
Tuko live TV.
Na la mwisho kabisa niendelee kuwasisitiza tu kwamba kama Mheshimiwa Rais alivyosema tujikinge na hili janga la corona, lakini pia Mheshimiwa Waziri mama yetu Mwalimu ametusisitizia leo kwamba mgonjwa wa kwanza infected amepatikana Arusha, yuko Meru Hospital.
Tuko live.
So tuchukue tahadhari kwa sababu hili janga linatesa dunia nzima na limefika, tuwezi kuepukana nalo, kukabiliana nalo, kuepusha vitu vya ambavyo vimemesheniwa na wataalamu wanavyosema, kama kuepusha mikutano ya watu wengi, kuepusha pia kushikana mikono na vile vyote ambavyo wanavisema tuviepushe. Basi kwa kusema hayo, naomba nimalize na niwashukuru sana na niwaambie tu pole kwa kuwasumbua,
TVE live tunashukuru tuko live.
lakini pia niwashukuru sana ndugu zetu TVE, maana hapa tuko live tunaonekana Tanzania nzima kupitia GSTV, lakini pia waandishi wote ambao mmeacha muda wenu, majukumu yenu mengi sana, mkasema ndugu yetu anataka kuzungumza na sisi, anazungumza na Watanzania, mje kuniunga mkono. Kikweli mimi nawashukuru na mna maana kubwa sana katika mziki wangu. Asanteni sana.